بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 14 mwezi wa Safar mwaka wa 1443، katika darsa ya kitabu Kashfu Shubuhat للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tulifikia katika kusoma taaliqat za Sheikh Al-Fauzan حفظه الله، فائدة في بيان معنى الرب والإله. Taja faida katika kubainisha maana ya ar-Rabb na maana ya al-ilahu. Qala حفظه الله: الله جل وعلا في Quran ذكر الرب في مواضع وذكر الإله في مواضع. الله سبحانه وتعالى katika kitabu chake kuna sehemu ametaja ar-Rabb, Mola mlezi, na kuna sehemu akataja al-ilah, Mungu anastahili kuabudiwa. Qala khudh mathalan surat an-Nas, chukulia mfano surat an-Nas. يقول سبحانه وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس. قل أعوذ برب الناس، أبقتمية الرب. ملك الناس إله الناس، أبقتمية إله Mungu. فما الفرق بين رب الناس وإله الناس؟ Ni ipi tofauti baina rabbi nnas na ilahi nnas, Mola mlezi wa watu na yeye ndiye Mungu anayestahili kuabudiwa na watu. Hal huma bimaana wahid? Idhan yakunu alkalamu mukarraran, au annahuma bima'nayayn fala budda min ma'rifati alfarqi bainahuma. Je, maana yake ni moja, kwa hivyo itakuwa ni maneno yamekariri, au maana yake ni tofauti? Kuna maana mbili hapa, bimaana lazima ujue tofauti baina maana hizi mbili. وكثيرا ما يأتي ذكر الرب كقوله تعالى: قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظيم سيقولون لله. فتكرر لفظ الرب وتكرر لفظ الإله، فما معنى كل منهما؟ هابا قل من رب السماوات السبع، كيتنا ورب العرش العظيم سيقولون لله. لكريري هي لفظ الرب katika aya moja, na aya inayofuata sayaquluna lillah, ambayo beba maana ya ilah. Kwa hivyo ni ipi maana ya kila moja katika maneno haya mawili? Qala farabbu ma'nahu almurabbi li khalqihi bini'amihi ومغذيهم برزقه تربية جسمية بالأرزاق والطعام. الرب ni yule anayewalea viumbe wake kwa neema zake, anayewapa riziki, akawalea viwiliwili vyao kwa kuwapa riziki na chakula. Kadhalika watarbiyatan qalbiyatan ruhiyatan bilwahyi walilmi nafi'i wa irsali rusul. Pia Rabb yabeba ule ulezi wa kiroho anaowalea Allah subhanahu wa ta'ala waja wake kwa wahi aliyoteremsha kwa mitume wake Na ilmu iliyo na manufaa na kuwatumiliza mitume wake. ومن معاني الرب أنه المالك للسماوات والأرض. Na katika maana ya ar-Rabb ni yule anayemiliki mbingu na ardhi. Farabbu shay'i malikuhu wal mutasarrifu fihi. Sema rabbu shay, mwenye kitu, ni yule anayekimiliki kile kitu na kukipeleka vile anavyotaka yeye. Wa min maani ar-rabbi al-muslih alladhi yuslihu al-ashya wa yadfa'u anha ma yufsiduha. Pia katika maana ya Rabb ni yule anayetengeneza na kuzuia vile vitu visiharibike. Fallahu subhanahu wa ta'ala huwa alladhi yuslihu hadha al-kauna وينظمه على مقتضى إرادته وحكمته سبحانه وتعالى. Allah ndiye anayeufanya utengenee huu ulimwengu akaupanga kwa mipangilio anayotaka yeye na hikma zake Allah subhanahu wa ta'ala. أما الإله فمعناه المعبود من أله يأله بمعنى عبد عبد يعبد أو عبد يعبد. فإله معناه معبود وليس معناه الرب. أما إله معناه ni yule anayeabudiwa, yule anayeabudiwa. Kwa maana ya ilah ni yule anayeabudiwa, maanahu ma'budun وليس معناه الرب, ولا si maana yake الرب mola mlezi. Wa inma معناه المعبود, maana yake ni yule anayeabudiwa. Wal ilahiyya hiya al-ibada walwalahu huwa al-hubb. Ilahiyya ni ile ibada wanaomwabudu waja wake Mola wao. Na neno alwalah maana yake ni kumpenda, li'annahu subhanahu wa ta'ala yuhibbuhu ibaduhu almu'minun ويخافونه ويرجونه ويتقربون إليه, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala waja wake waumini ni wenye kumpenda na kumwogopa na kumtarajia na kujikaribisha na yeye. Hadha huwa maana al-ilah. Hii ndio maana ya al-ilah, yule anayeabudiwa. فتبين الفرق بين معنى الرب ومعنى الإله، وأنهما ليس بمعنى واحد. ومن قال إنهما بمعنى واحد فقد غلط. Kwa hapa imebainika tofauti baina ya ar-Rabb na al-ilah, na kuwa maana yake sio moja. Ar-Rabb ni Mola mlezi, al-ilah yule anayestahili kuabudiwa. Na aliyesema kuwa maana yake ni moja basi amekosea. Wal ulamau yaquluna idha dhukira jami'an sara ar-rabb lahu ma'na wal ilah lahu ma'na. Na wanaovyuoni wasema hivi vitu viwili vikitajwa katika sehemu moja, Rabbi itakuwa ina maana yake na ilahi na maana yake. Wa idha dhukira wahidun dakhala fihi ma'na al-akhar, na ikiwa kitatajwa kimoja basi nyingine itaingia katika maana ya pili. Amma idha dhukira jami'an mithla ma fi surati an-nas fa innahu yakunu lirabbi ma'na wa lililahi ma'nan akhar. Ama zikitajwa pamoja kama vile katika surati an-Nas itakuwa ar-Rabbi na maana yake na ilahi na maana yake. Zikitajwa mbalimbali moja ingia katika nyingine. Kama fi lafdhi al-faqir wal-miskin, chukulia mfano wa neno faqir na maskini. Idha dhukira jami'an, hivi viwili vikitajwa pamoja, kama fi qawli ta'ala innamas sadaqatu lilfuqara'i wal masakin, hapa wametajwa pamoja. Sara lilfaqiri ma'nan walilmiskini ma'nan, hapa itakuwa fakiri maana yake ni tofauti na maskini. فالفقير هو الذي لا يجد شيئا، وأما المسكين فهو الذي يجد بعض الكفاية. Fakir itakuwa hapa maana yake ni yule ambaye hapati chochote, akila asubuhi hajui atakula tena nini. Na maskini ni yule ambaye yupata kiasi, bimaana aweza kuwa amiliki, kama vile Musa alayhi salatu wassalam na Al-Khadir. Al-Khadir alipotoboa lile jahazi akasema amma safinatu fakanat Limasakin, maskini lakini wana nini? Wana jahazi. Kwa yawezekana kuwa maskini amiliki baadhi ya kitu, sehemu katika kile anachokihitajia anacho. Fakir hana chochote kabisa, la yamliku shay'an. Sasa hapa ilipokuja innama sadaqatu lilfuqara'i walmasakin, itakuwa fakir yuko chini ya nani? Chini ya maskini. Falmiskinu ahsanu halan min alfaqir, kwa hiyo maskini atakuwa hali yake ina afadhali kuliko fakir. ومثل لفظ الإسلام والإيمان، إذا ذكر الإسلام والإيمان صار الإسلام معناه الأعمال الظاهرة، والإيمان معناه الأعمال الباطنة. كذلك لفظ الإيمان na الإسلام zikitajwa pamoja kila moja maana yake ni tofauti, na zikitajwa mbalimbali zote mbili kila moja ingia ndani ya mwenzake. Kwa mfano Allah subhanahu wa ta'ala akisema ya ayyuhalladhina amanu, waingia waislamu hapa ndani ama ni waumini peke yake? Wote wawili waingia ndani, mfahamu. Lakini hapa hapa kwa mfano yamunnuna alayka an aslamu, katika zile aya qul la tamunnu alayya islamakum balillahu yamunnu alaykum an hadakum liliman. Almuhim, ikija ikitajwa iman na islam kwa pamoja, tofauti yapatikana. Nini maana ya Uislamu na nini maana ya iman zikitajwa pamoja? Qala, asema hapa lafdhi ya iman ikitajwa pamoja na Islam, iman itakuwa na maana yake na Islam itakuwa na maana yake. Al-Islam itakuwa ni zile amali za dhahir, swala, saum, zaka, haji na nyinginezo. Na iman itabeba maana ya zile amali za moyo kama kumwamini Allah na malaika na vitabu na mitume na nyinginezo katika nguzo za iman, kama ilivyokuja katika hadithi ya Jibril, qala akhbirni anil islam. Jibril alimwambia Mtume sallam, hebu nieleze kuhusu Uislamu. Qala al-islamu an tashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah wa tuqima as-salata wa tu'ti az-zakata wa tasuma ramadana wa tahujja al-bayt in istata'ta ilayhi sabila. Fassarahu bil arkan adh-dhahira, Mtume sallam akafasiri kwa zile rukn zinazoonekana, amali zinazoonekana. Huu ndio Uislamu, sababu umetajwa pamoja na iman. قال فأخبرني عن الإيمان. قال أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمن بالقدر خيره وشره. Alipoulizwa kuhusu iman akazungumzia amali za nini? Za moyo, kumwamini Allah na malaika wake na vitabu vyake na mtume na siku ya mwisho na qadar. Fassarahu bil a'mal al batina wa huwa imanul qalb, kwa hivyo kafasiri kwa vitendo vya moyo. Hadha idha dhukira jami'an صار لكل واحد معنى، وإذا ذكر أحدهما وحده دخل فيه الآخر. Hii ni zikitajwa pamoja iman wal Islam, lakini zikitajwa mbalimbali moja huingia ndani ya nyingine. قال ومن هنا نعرف الفرق أيضا بين توحيد الربوبية وتوحيد الألوهية. Na hapa ndio tufahamu tofauti baina ya tauhidi ya ulezi na tauhidi ya ibada. فتوحيد الربوبية هو الإقرار بأن الله هو الخالق الرازق المحيي المميت. توحيد ya ulezi ni kukiri kuwa Allah ndiye muumba, anayetoa riziki, anayehuisha, anayefisha. Ay al-i'tirafu bi af'ali Allah subhanahu wa ta'ala, kukiri utendaji kazi wake Allah subhanahu wa ta'ala. Tauhid ar-rububiyya. وتوحيد الألوهية معناه إفراد الله بأعمال العباد التي يتقربون بها إليه مما شرع. Na tauhid al-uluhiyya ni kumpwekesha Allah kwa vitendo vya waja wanavyojikaribisha navyo kwa Mola wao Allah subhanahu wa ta'ala katika zile ibada ambazo Allah amewaamrisha. Hii ni tauhid al-uluhiyya. هذا معنى توحيد الألوهية. فهناك فرق بين توحيد الربوبية وتوحيد الألوهية. وما دمنا قد عرفنا معنى توحيد الربوبية وتوحيد الألوهية، نأتي إلى حالة المشركين Alladhina bu'itha ilayhim Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fa innahum kanu muqirrina bin-naw' al-awwal alladhi huwa tawhid ar-rububiyyah wa lam yudkhilhum fi al-islam, bal i'tabarahum ar-rasul sallallahu alayhi wasallam kuffaran mushrikin وقاتلهم وهم يقرون بتوحيد الربوبية. Asema maadamu tushaelewa sasa tofauti ya ar-rububiyya na al-uluhiyya, hapa yaja tuangalie hali waliokuwa nayo washirikina wale ambao walitumilizwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitumilizwa kwa washirikina ambao walikuwa wakikiri tauhid ar-rububiyya. Bimaana ukiwauliza nani aliyewaumba watasema nani? Ni Allah, ile wakatai. Ni nani aliyeumba mbingu na ardhi? Wasema ni Allah. Ili hawana shaka nalo. Lakini pamoja na hayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwazingatia kuwa ni makafiri washirikina, akawapiga vita pamoja na kuwa wao wakiri tauhid ar-rububiyya, akawapiga vita hivyo hivyo. Fahum aqarru bi tauhid ar-rububiyya wajahadu tauhid al-uluhiyya لما طلب منهم أن يفردوا الله بالعبادة ويتركوا عبادة الأصنام قالوا أجعل الآلهة إلها واحدة إن هذا لشيء عجاب. Mtume sallama alivyowataka Makuraish waikubali tauhid al-uluhiyya, bimaana wampokeshe Allah katika ibada, wao walikanusha. Kwa haikutosheleza kwa wao kukubali kuwa Allah amewaumba kuwa washakuwa Waislamu, la. Alivyowalingania katika kumpokesha Allah katika ibada, wakakanusha na kukataa, wakazingatiwa kuwa bado hawa hawajafanya nini, hawajasilimu. لأنه قال لهم قولوا لا إله إلا الله، فهم فهموا معنى لا إله إلا الله، وهو أنه لا يعبد إلا الله وحده لا شريك له، وهم لهم أصنام ولهم معبودات كثيرة لا يريدون تركها والاقتصار على عبادة الله، وهذا لا يرضيهم، ولذلك أنكروا وقالوا أجعل الآلهة إلها واحدا. طلب منا أن نعبد الله وحده ونترك عبادة اللات والعزى ومناة وهبل وغيرها من الأصنام، هذا شيء لا يعقل عندهم. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia watamke la ilaha illa Allah, wao walielewa maana yake. Maana yake ni kuwa wawache vyote wanaoviabudu pasi na Allah, wampokeshe Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. Hili walilielewa Makuraishi, na ndio maana wakakataa kutamka la ilaha illa Allah. Wao wataka kubakia katika kuabudu masanamu, wana vinginevyo wanaoviabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hili jambo halikuwaridhisha wao, wakakanusha na kusema amefanya miungu yote, anayestahili kuabudiwa ni mmoja peke yake. Kwa atutaka sisi tuache kuabudu Lata na Uzza na Manata na Hubal na wengineo katika masanamu. Hili ni jambo ambalo haliingia kidini. Ma sami'na bihadha fil millati al-akhirah, millatu abaihim, hatukusikia sisi katika mila ya baba zetu mambo kama haya. Fahadha ihtijajun bima alayhi aba'u, kwa wakatoa hoja kwa kile ambacho walikuwa nacho nani? Baba zao. Alhujjatu almal'una allati ihtajjat biha al-umam min qablu idha du'u ila ibadati Allah. Hii hoja mal'uni ambayo ndiyo hoja umma wote waliolinganiwa na mitume wao katika tauhid walitoa hoja hii wote, inna wajadna abaana kadhalika yaf'alun, tumewapata baba zetu kufanya hivi. Qalu wajadna abaana laha abidin, tumepata baba zetu wakiabudu na sisi twafanya tu. Na mpaka leo kila ambaye amefilisika na hoja hii ndiyo hoja yake. Hata katika Waislamu wale wanaofanya bid'a, wanaozua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakiambiwa juu ya zile bid'a wanazozifanya wasema hivi ndivyo tulivyowakuta baba zetu. Leo mmoja kutuambia hakuna mambo haya, lakini ukichunguza vizuri baba zao Hiyo dini waliokuja nayo ina umri wa miaka mingapi? Utakuta si mingi miaka. Kwa mfano tuchukulie maulidi, bid'a sugu ya maulidi ambayo itaanza karibuni. Hii bid'a wakikatazwa makhurafi kuifanya, miongoni mwa hoja kubwa wanazozileta kuwa baba zao walikuwa hivi hivi. Lakini ukiangalia makini, rudi nyuma mpaka maimamu wale wanne kuondoka duniani, hapakuwa na kitu chaitwa maulidi. Mpaka maimamu wale wanne wanaofuata wameondoka duniani, hawakuona hiki kitu. Sasa itakuwa vipi kuwa ni jambo kongwe wakati wamepita wanaovioni wakubwa kama hawa ambao wafuatwa katika madhehebu manne, hawakuliona hili jambo? Kwa lau kama ingelikuwa yasihi kweli kutoa hoja ya babu, basi tungetoa hoja kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallam na masahaba wake, kwa sababu wao wako nyuma zaidi kule. Ama jambo ambalo limekuja baada ya karne 4 au karne 5 kisha waje kulitolea hoja, la, si hoja hii. Na wengine katika miji yetu hii walisherehekea karibuni miaka 100 kutoka kuanza kwa maulidi. Kumbe ni jambo lilikuwa wakati wa mkoloni tu juzi. Ndio kelele, jambo la mkoloni tu. Linkuja na mzungu hapo alipokuja kuwatawala wa Afrika. Basi halina muda mrefu. Lakini likaambiwa kuwa babu zetu tumewapata hivi. La, hii si hoja. Hoja ni qala Allahu qala rasuluhu. Si kuwa tumewapata babu zetu wakiwa hivi. Hii ni hoja ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameisimanga katika kitabu chake. Isipokuwa ikiwa ni katika haki. Ikiwa walikuwa katika haki la bas. Wattaba'tu millata abai Ibrahim wa Ishaq wa Yaqub ma kana lana an nushrika billahi min shay. Kwa ikiwa hawa mababu walikuwa katika haki basi ni neema. Kama vile sisi leo tutasema kuwa masahaba walikuwa katika haki na sisi tuwafuate. Hata Firaun yakulu fama balu alquruni alula, jamaa wale kule waliotangulia ilikuwa vipi, walikuwa hali yao vipi? Fahum lamma fahimu maana la ilaha illa Allah istaghrabu hadha wastankaruhu watawasaw birafdhihi. Walipofahamu maana la ilaha illa Allah wakashangaa na hii kalima, bali wakaikanusha, wakahusiana kuikataa. Fi al-ayati al-ukhra yaqulu subhanahu wa ta'ala innahum kanu idha qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun wa yaquluna a inna latariku alihatina lisha'irin majnun. Walikuwa wakiambiwa la ilaha illa Allah wakifanya kibri, kisha wakisema tuache miungu yetu kwa ajili ya mshairi mwenda wazimu. Wamkusudia nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala hakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mshairi, na wao wajua, wala hana haja nayo hayo mashairi. Wama allamnahu shi'ra wama yanbaghi lah, hana haja nayo mashairi, wala Qur'ani si mashairi. Na hili walikuwa wajua Makuraishi, lakini wakakanusha kwa sababu ya kukataa kumpwekesha Allah katika ibada. وهذا يبين معنى لا إله إلا الله تماما ويوضحه ويقطع الجدال. Na hii yabainisha maana la ilaha illa Allah vizuri kabisa na kuiweka wazi na kukata mjadala. فإن فيه ردا على من غلط في معنى لا إله إلا الله. Hapa kuna kuwarudi wale waliopinda katika kuelewa maana la ilaha illa Allah. فعلماء الكلام في مقرراتهم وعقائدهم يقولون لا إله إلا الله معناها لا خالق ولا رازق ولا قادر على الاختراع إلا الله. هذا معنى الإله عندهم. Watu wa ilmu الكلام وفلسفة katika vitabu vyao na itikadi zao wasema kuwa la ilaha illa Allah maana yake hakuna mwenye kuumba, kutoa riziki, hakuna aliye na uwezo wa kuvumbua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndio maana ilah kwao. Na hii hakuna anayepinga katika kufaru Quraish, ili walikubali, hakuna anayelikataa. يقول شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى: Walhadhiqu minhum man yaqul, yule ambaye yuelewa ana uwerevu zaidi katika wao asema alilahu walqadiru ala al-ikhtira', ilah Mungu ni yule aliye na uwezo wa kuumba, wa kuvumbua viumbe. Wa hadha ghalatun wa jahlun kabirun billughati wa bishar'i almutahhar, na hii ni jahl kubwa, ni ujinga mkubwa wa kutoifahamu lugha ya Kiarabu na sheria hii iliyotukufu. إذ معنى الإله المعبود الذي تألهه القلوب وتخضع له وتتقرب إليه. So معنى إله ni yule anayeabudiwa, nyoyo za viumbe za muabudu na kunyenyekea kwake na kujikaribisha na yeye. Fahum lam yafhamu ma'na al-ilah. Sheikh Al-Fawzan asema fahum lam yafhamu ma'na al-ilah ولذلك يقولون لا إله إلا الله ويكثرون، ولهم أوراد في الليل والنهار يرددونها، ومع هذا يعبدون القبور والأضرحة ويستغيثون بغير الله عز وجل. Sema hawakufahamu maana ya ilah nini, huyu Mungu maana yake nini. Kwa sababu hiyo utaona wakisema la ilaha illa Allah kwa wingi, bali wana nyiradi za usiku na mchana, wakariri la ilaha illa Allah, kisha waabudu makaburi na kutaka msaada kwa siku Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe angalia kwa mfano hawa wanaoabudu maiti, wao wachukulia kuwa kuabudu sanamu ndio shirki. Angalia, kuabudu masanamu ndio shirki, lakini kwenda kuwaomba wale wanaoitakidi kuwa ni mawalii, ile si shirki. Si umeiona vizuri? Lakini ukisoma katika Quran, walladhina ittakhadhu min dunihi, yasema nini? Asnaman, yasema nini? Auliya. Ndio hao hao mawalii ndio wale wanaitwa washirikina kwa ajili ya hivyo. Subhanallah, yani Quran haikutaja sanamu pale, imetaja ittakhadhu min awliya ma na'buduhum illa liqarribuna ila Allah zulfa. Hivyo hivyo mawalii wantajwa katika Quran, mkawachukulia ndio mnaoabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, walinzi mkawachukulia pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ukawaona wataka msaada kwa siku Allah. Falam yafhamu maana la ilaha illa Allah wa annaha tatlubu minhum tarka ibadati alqubur wal adriha wa ibadati ma siwa Allah min al-asnam wal ashjar wal ahjar. فإذا قالوها لزمهم ترك هذه الأمور وإلا تناقضوا. Sema hawakufahamu maana la ilaha illa Allah ambayo yawataka wao kuacha kuabudu makaburi, kuabudu wasiokuwa Allah, kuabudu masanamu, miti, mawe. Kwa wakitamka la ilaha illa Allah yawalazimu kuacha yote haya, wamwabudu Allah peke yake, la sivyo itakuwa na mgongano katika kutamka kwao la ilaha illa Allah. والمشركون الأولون توقفوا ولم يقولوها لأنهم إذا قالوها لزمهم ترك عبادة الأوثان. Na wale washirikina wa mwanzo walisimama hawakuitamka la ilaha illa Allah, sababu walielewa maana yake kuwa walazimu wawache kuabudu masanamu na vyote vinavyoabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Amma haulai faqaluha wa'abadu ghayra Allah, ama hawa wakaitamka na wakamwabudu wasiyekuwa Allah. Falawwaluna ahdhaqu minhum, wale wa mwanzo walikuwa werevu, wale washirikina wa mwanzo kuliko wao. ولهذا يقول الشيخ لا خير في رجل جهال المشركين أعلم منه بمعنى لا إله إلا الله. Na kwa sababu hiyo al-Imam al-Mujaddid rahimahullah na maneno mazuri yasema, hakuna kheri kwa mtu ambaye wale juhal wajinga katika washirikina waliotumilizwa kwa Mtume sallam wafahamu zaidi maana la ilaha illa Allah kuliko yeye. Hakuna kheri kwa mtu kama huyo. Yani mtu aishi katika asri hii, avaa kanzu na kofia na kilemba, Ijumaa utamwona mapema na jitasbihi refu, anketi hivyo vuta na nini, ukimwangalia uona do hakuna kama yeye. Pengine avae kizibao alafu aweke na shala pabegani, kilemba juu kilo 10 kama tairi la tuktuk amevaa hapa juu, atembee hivi. Akitembea hivi kisha akipatikana hivi ya Jailani, Kumbe Abu Jahal bora kuliko wewe. Afadhali Abu Jahal ankataa kusema la ilaha illallah kwa sababu aabudu vinginevyo. Wewe wasema la ilaha illallah kisha wapatwa na shida wasema ya Jailani, ya Ahmad al-Badawi, ya fulani, ya Allan. Una kheri gani mtu kama wewe? Umevaa tairi la tuktuk tu juu ya kichwa wala huelewi chochote. So mtu kama huyu hana maana kabisa. Waweza kumuona na tena utia na manukato yale akitia hivi waweza shikwa kisunzi wewe. Ukimwona tembea na mapete makubwa na nini, kumbe humu juu hamna kitu, mbumbumbu. Hamna kitu. Yani afadhali wale majahil washirikina wa Makuraish walikuwa hawataki kutamka la ilaha illallah wakijua maana yake nini. Yeye huyu aitamka kisha aenda kuabudu kaburi. Aitamka la ilaha illallah kisha aenda kuomba maiti. Mtu mzima na akili zake aenda kwa maiti alia, maiti amsaidie, ampe msaada. Kwa kweli yani hii hali yasikitisha sana, yasikitisha sana. Waweza kutoka watu katika nchi ya mbali sana, aondoka na ndege, asafiri, enda wapi? Enda Misri kwa kaburi la Ahmad al-Badawi kwenda kuomba maiti. Kisha wavuta na video, afika pale kuna ile sehemu ya mlango wa gota, mwambie Ahmad al-Badawi, ninakuja na wenzangu hapa nyuma, tuntoka mbali, twataka hili na hili na hili na hili, tuntoka mbali sana sisi. Haja kumuomba nani? Maiti. Sasa hawa ndio Imam Mujaddid anasema la khaira fi rajulin juhalul mushrikin a'lamu minhu bimaana la ilaha illa Allah. Hakuna khairi kwa mtu kama huyo ambao wajinga katika washirikina wale walikuwa wajua maana la ilaha illa Allah kuliko yeye, na yeye watamka la ilaha illa Allah. Sasa wewe lichukue ndio lilivyo, hali ilivyo. Kama utakasirika kasirika, pasuka, lakini ndio ukweli ulivyo. Wako watu wafanye hivyo. Kama wewe ni mmoja wao, ndio tunayekusudia hapa, si mwingine, ni wewe unaivaa na nini na kujivuna na nini na kibri. Ukimwona akiona ahlu sunna mawahabi wale, au wahabi wana akili, hata siku moja huwezi kumpata amekaa wewe unayemwita mawahabi huyo ankaa chini abudu maiti, hata siku moja. Atamwabudu yule aliyemuumba Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, hamshirikishi na chochote. Hata akauawa akachomwa akafanya, lakini hawezi kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wewe mwenyewe kwa khiari yako wenda tu, huyo yuenda wapi? Kwenye kaburi la mtu fulani, ndio kufanya nini? Nenda kumuomba, nataka baraka zake. Upate chochote, upata vumbi tu wewe, hamna kitu. Angalia vile hizi ibada zafanya watu wawe katika hali duni sana, mpaka kuna baadhi ya yule mwanasiasa kule Tanzania alipofariki, mpaka imebidi weke askari walinde ule mchanga, maanake watu waubeba. Hebu fikiria, jamaa huja wakabeba mchanga wa mwanasiasa, Allah amsamehe kule aliko, waja wateka mchanga, sio ndakula, sio mtaharisha nyinyi, nakula mchanga bwana. Mpaka ibidi kuwekwe askari walinde mchanga wa kaburi, jamaa waja kuubeba. Sasa ifikia hali kama hii jamani, yasikitisha sana wallahi. Hao watu wewe waweza kuona sema, binadamu ana akili aweza kufanya hivi. Watu wafanya, mpaka serikali imejihusisha, hii sasa hatari, mwisho atakuja kumwacha yule maiti wazi, kila anayekuja ateka ateka ateka. Kisha jamaa wadanganyana kule, ukichukua ule mtanga ule utafanyika hivi na hivi na hivi. Basi siku ya pili jamaa wamuona amebeba kiplastiki chake, wafikiri enda kununua halwa, enda beba mchanga kaburini, kisha utia ujaze uweke nyumbani. Ukipatwa na shida wewe atoa ule mchanga uweka. Hivi ndivyo inavyowapelekea watu itikadi chafu mpaka kufikia hali kama hii. Wallahu almusta'an. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.